Karibu Tuzo Online.
Karibu sana kwenye Fahamu Kuhusu. Na leo tunakutembeza duniani ufahamu kuhusu nchi ya Korea Kaskazini na mambo ambayo ukiyafanya unaweza kupelekea kukumbana na adhabu ya kifo. Angekuwa raia wa Korea Kaskazini, rais mstaafu wa Marekani Donald Trump angekuwa ameshahukumiwa adhabu ya kifo, na pengine leo tungekuwa tumekwisha kumsahau katika uso wa dunia. Mwezi Novemba mwaka 2017, Rais Trump alihukumiwa adhabu ya kifo na kutangazwa na chombo cha habari cha taifa hilo kutokana na Trump kutoa maneno ya kashfa, maneno ambayo yalikuwa juu ya kiongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea Kaskazini. Alimuita mtu mfupi mnene na kiongozi katili. Gazeti la chama tawala Rodong Sinmun lilijibu maneno ya Trump kwa kusema kuwa Trump amefanya uhalifu ambao hautaweza kusamehewa. Na hii ni kwa kushusha hadhi ya kiongozi wa juu, afahamu kuwa yeye ni mhalifu aliyehukumiwa adhabu ya kifo na watu wa Korea. Korea Kaskazini ni taifa lenye usiri wa hali ya juu. Ni dhahiri kuwa mambo mengi hayafahamiki kulihusu taifa hilo la mashariki ya mbali. Na pengine jambo pekee la wazi kuhusu Korea Kaskazini ni usiri wake. Hata umri wa Rais Kim Jong Un bado unaendelea kukadiriwa, na hii ni kutokana na ukweli kwamba hakuna tarehe rasmi inayojulikana ya kuzaliwa kwa Kim. Umri wake uliendelea kuwa kitendawili hadi pale mpishi wake wa zamani Kenji Fujimoto aliponyakwa na kutaja kuwa Kim alizaliwa Januari 8 mwaka 1983. Kuna mengi nyuma ya usiri huo. Si rahisi kufahamu kuhusu maisha ya watu wa Korea Kaskazini. Hata kujihusisha na upelelezi katika taifa hilo ni sawa na kujitoa mhanga. Njia inayotumika zaidi kupata uhalisia wa maisha ya watu wa Korea Kaskazini ni kwa kupitia watu waliofanikiwa kutoroka na kukimbilia nchini Korea Kusini. Mambo wanayoeleza baada ya kufanikiwa kutoroka huwaacha watu vinywa wazi na kuwafanya wajiulize waliwezaje kustahimili kuishi katika nchi kama hiyo. Kama ulizani kusinzia katika gwaride la kijeshi ndiyo kosa kubwa zaidi linaloweza kupelekea adhabu ya kifo, utakuwa umekosea. Haya hapa makosa mengine yanayoweza kupelekea adhabu ya kifo nchini Korea Kaskazini. Jambo la kwanza ni kunywa bia. Ni jambo la kawaida katika nchi zote duniani kwa wananchi wake kupiga gambe muda wowote utakapojisikia kufanya hivyo. Ukihisi kiu unapata moja baridi moja moto. Hali ni tofauti nchini Korea Kaskazini. Kunywa pombe ni kosa la jinai isipokuwa kwa siku maalum zilizoruhusiwa na serikali. Mwaka 2012 afisa mmoja wa serikali aliuawa kwa kutumia kombora baada ya kubainika kuwa alikuwa anakunywa pombe wakati wa siku 100, siku ambazo zilikuwa ni za kuomboleza kifo cha kiongozi wa zamani wa taifa hilo Kim Jong Il. Taarifa kutoka Korea zinaeleza kuwa Kim Jong Un mwenyewe aliagiza kuwa afisa huyo aangamizwe, hata unywele wake usibaki. Jambo la pili ni kuangalia Netflix. Nchini Korea Kaskazini ni kosa kisheria kusikiliza, kusoma au kuangalia taarifa yoyote tofauti na propaganda ya taifa hilo. Televisheni na redio nchini Korea Kaskazini zimetengenezwa kwa mfumo ambao tayari zimekwisha kusetiwa kwenye stesheni za taifa hilo tu na lazima zisajiliwe na polisi. Inadaiwa kuwa zaidi ya watu 130 wameripotiwa kuuawa kwa kutazama televisheni ya Korea Kusini. Jambo jingine ni kusikiliza muziki. Bila shaka muziki ni sehemu ya maisha, tena maisha yetu ya kila siku. Kila mtu ana ladha yake ya muziki anaoupenda, lakini nchini Korea Kaskazini nyimbo zote zinatakiwa zisifu serikali ya Kim, na kusikiliza aina nyingine yote ya muziki ni kosa linaloweza kupelekea adhabu ya kifo. Jambo la tatu ni kumpigia simu mtu aliyopo nje ya Korea Kaskazini. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International ilitoa ripoti yake kuhusu mwenendo wa haki nchini Korea Kaskazini. Ripoti hiyo ilionyesha kuwa serikali nchini humo sheria kali za mawasiliano. Sheria hizo ni dhidi ya mataifa maadui kwa Korea Kaskazini. Mwaka 2013 mtu mmoja aliuawa kwa kupigwa risasi hadharani, na hii ni baada ya kutenda kosa la kumpigia simu rafiki yake aliyeko kusini. Jambo jingine ni kumwabudu Mungu. Korea Kaskazini ni taifa ambalo halina dini yoyote na shughuli za kidini hazipewi nafasi nchini humo. Familia ya Il Yong-ju, kijana mwenye umri wa miaka 24, iliteketea nchini Korea Kaskazini, na hii ni kutokana na kuwa Wakristo. Mwaka 2013 Inadaiwa kuwa watu 80 walihukumiwa kuuawa hadharani baada ya kukutwa wakiwa na Biblia. Aina ya ibada inayotambuliwa na taifa la Korea Kaskazini ni ibada ya kuabudu sanamu za Kim Il-sung na Kim Jong Il zilizosimamishwa katika mtaa mmoja mjini Pyongyang. Jambo jingine ni kukaa vibaya. Inaweza kuwa jambo la kushangaza, lakini hata jinsi ya kukaa inaweza kukupelekea kupoteza uhai nchini Korea Kaskazini. Naibu waziri wa elimu nchini humo aliuawa mwaka 2016, na hii ni baada ya kushindwa kusimama vizuri na kuonesha kukosa adabu katika hafla ya kitaifa, hafla ambayo ilihudhuriwa na Kim Jong Un. Jambo jingine ni kutazama pornografia. Watu wengi hupenda kutumia muda wao kutazama pornografia, jambo ambalo halina tatizo. Lakini tatizo linaweza kuwepo nchini Korea Kaskazini. Kuuza, kununua au kutazama pornografia kunaweza kukusababishia kupoteza maisha nchini Korea Kaskazini. Mwaka 2013, Hong Song-wol, mwimbaji na mpenzi wa zamani wa Kim Jong Un, aliuawa kwa kupigwa risasi mbele ya familia yake. Na hii ni baada ya kukutwa na hatia ya kushiriki katika video ya ngono. Ukweli kuhusu taarifa hii bado ni kitendawili. Hong Song-wol, mwanamuziki na mpenzi wa zamani wa Kim Jong Un, video yake ya mwaka 2005, Msichana Juu ya Farasi, ilimpa umaarufu mkubwa nchini Korea. Kosa jingine kubwa ni kukimbia nchi. Kosa kubwa zaidi nchini Korea Kaskazini ni kukimbia nchi. Utakapokamatwa ukiwa unatoroka kwenda nchini China, adhabu yako itakuwa kurudishwa nchini Korea kwa nguvu na kisha kuuawa. Unaweza kudhani kuwa ni vigumu sana kuishi nchini Korea Kaskazini, hasa baada ya kufahamu mambo haya. Si rahisi kuelewa uhalisia wa jinsi maisha yalivyo nchini Korea Kaskazini. Ni kama mtu anayetaka kuona kama taa inazimika baada ya kufunga mlango wa jokofu. Baadhi ya watu waliowahi kufika katika taifa hilo wanaeleza kuwa nchi yenye utulivu mkubwa. Hata katika mji mkuu Pyongyang wenye idadi ya watu milioni 3, bado wananchi wa Korea Kaskazini wanaishi maisha ya hali ya chini tofauti na maeneo mengine katika nchi za Asia. Na wewe unaweza kutuambia kwa kuacha maoni yako hapo chini. Unaweza kuishi nchini Korea Kaskazini, lakini pia mambo gani ambayo wewe katika nchi ambayo unaishi hutaki kuwekewa vipingamizi? Usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini kulike, comment na kushare.